Hii ni Pena TV. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa ameelezea kutoridhishwa kwake na baadhi ya wakandarasi wa miradi ya ujenzi. Wakulima wa bonde la Koowe wameshauriwa kutafuta mazao mbadala kutokana na kilimo cha mpunga kusuasua. Wajasiriamali nchini Uganda wahamasika kuchangamkia fursa baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingizwa rasmi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, karibu tuwe pamoja katika Pemba wiki hii. Na moja kwa moja tuanze habari zetu kwa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu, ambapo katika ziara yake hiyo ameelezea kutoridhishwa na mwenendo wa wakandarasi. Tujiunge naye Abubakar Tol kwa undani wa habari hii.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa ameelezea kutoridhishwa kwake na utekelezaji wa miradi ya ujenzi uliofanywa na vikosi vya SMZ vilivyosaini mikataba ya ujenzi wa miradi hiyo. Mheshimiwa Lela ameyasema hayo katika ukumbi wa skuli ya sekondari ya Idrisa Abdul Wakil iliyopo Kizimbani Wete Pemba wakati wa majumuisho ya ziara yake ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ya elimu. Akizungumza na viongozi wa kikosi cha KMKM na kikosi cha KVZ, Mheshimiwa Lela amewataka kubadilika na kufanya kazi kwa kasi na ubora unaotakiwa ili kuwajengea matumaini wananchi kutokana na fedha za miradi hiyo.
Sasa yule fundi wako kule jana kule kunaitwaje kule, ananambia mimi hapa miezi 2 sikuguarantee kwa sababu kwanza kuna kuja mvua na mimi kuja na mvua sijengi. Kweli hili tutakwenda kwanza kwenda kuwapa hawa sablizi wa hili ni kosa kimkataba, na sisi tutamwambia Komodo kwa sababu ndio mwenyekiti.
Awali, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Ali Abdul Ghulam Hussein amewataka wakandarasi kuagiza vifaa vyenye ubora ili kutekeleza miradi hiyo kwa ufanisi. Amesisitiza haja ya kuagiza vifaa kwa wakati ili kuepuka usumbufu wa kupoteza muda kwa kusubiri vifaa wakati miradi hiyo mikataba yake inahitaji utekelezaji wa haraka.
Sasa tukubaliane hapa, na huko tutaenda kukubaliana na mabosi zenu kuwa kazi zetu ziendane na muda na spidi inatakiwa iwe kubwa na ubora, sababu isijekuwa spidi lakini mnatuondoshea njiani, kesho anaenda kusoma pale ni watoto wetu.
Abubakar Tol, Pena TV.
Shukran Abubakar Tol kwa taarifa hiyo. Kufuatia ukame uliokithiri kutokana na kiangazi, wakulima wa mpunga wa bonde la Koowe wameshauriwa kutafuta mazao mbadala. Saida Ali anatuarifu zaidi.
Wakulima wa bonde la Koowe, shehia ya Mapofu, wilaya ya Micheweni, wameshauriwa kutafuta mazao mbadala badala ya mpunga ambao umeathiriwa na ukame uliotokana na kiangazi kilichodumu kwa muda mrefu. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Micheweni, Bi Mgeni Khatibu Yahya, wakati alipofanya ziara maalumu katika bonde hilo na kusikiliza changamoto zinazowakabili wakulima hao. Aidha, Bi Mgeni amewataka mabwana shamba na mabibi shamba wa wilaya hiyo kuhakikisha kwamba wanafanya ziara za mara kwa mara kuwatembelea wakulima hao ili kuweza kukabiliana na changamoto zao mara tu wanapojitokeza.
Tumeona kwamba changamoto ambayo imejitokeza katika bonde hili la Koowe, shehia ya Wingwi Mapofu, ni kubwa mno. Lakini nilikuwa nawaomba sana mabwana shamba, mabibi shamba wahakikishe kila baada ya muda wanawapitia wakulima ili kuweza kuwashauri na kuona zile athari ambazo zinaweza kujitokeza kabla ya kupata hasara kubwa, wao wafike waweze kuwapa elimu. Lakini chengine, kwa upande wa wakulima wenzangu, na waomba tuangalie kilimo chengine mbadala ambacho tunaweza tukafanya hata vilimo ambavyo ndani yake vitakuwa na tija, tunaweza tukapata biashara ndani yake kuliko kufanya hichi kilimo cha mpunga ambacho mara nyingi sisi tunalima ikiwa ni kilimo cha mazoea tu.
Kwa upande wao, wakulima wa bonde hilo wameiomba serikali kuangalia kwa jicho la karibu zaidi kwa kuwapatia mbegu ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Mambo yote yanaharibika haribika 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 yote, mimea hatuvipati, mpunga yote inaharibika haribika yote. Kwa hivyo twaomba msaada ya mpunga, hatuna tena mpunga, hatuna lolote. Hali ya mambo ndio kama haya.
Jina langu mimi naitwa Hamisi Athmani Hamisi, ni mkulima katika bonde hili la Koowe. Kwa kweli katika bonde hili sasa hivi tuna changamoto kubwa sana. Kwanza kukosa mbegu. Mwaka jana tumelima hatukuvuna, na ikiwa hatukuvuna kwa maana hata mbegu haikupatikana, na kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshindwa na mbegu, pamoja na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado hajajalia kupata mvua katika bonde hili. Lakini changamoto kubwa inatukabili sisi ni mbegu. Tunashukuru mkuu wa wilaya kuja hapa kutembelea na kuona kero zetu. Kutokana na mbegu tulioitayarisha mwanzo tayari tulishaisia kwenye mashamba, lakini kutokana na ukosefu wa mvua imebidi mipunga imeoza shamba au mikoko shamba imeliwa na wadudu, haikupata tena kuja juu. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali na idara husika itupatie mbegu.
Saida Ali, Pena TV.
Asante sana Saida kwa taarifa hiyo. Na sasa tujiunge na mwanahabari wetu Salim Hamis kwa habari za kimataifa.
Mtazamaji wa Pena TV, ni wakati wa kukujuza angalau kwa muktasari yale yaliyojiri katika rubaa za kimataifa. Moja kwa moja tuanze nchini Uganda, ambako baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingizwa rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wafanyabiashara na wajasiriamali nchini Uganda wamehamasika na fursa zitakazotolewa na kujiunga huko. Kongo inaongeza zaidi ya watu milioni 90 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye watu milioni 177. Katika ukanda huo, Uganda ni nchi ya pili kwa usafirishaji mkubwa zaidi wa bidhaa kwenda Kongo baada ya Rwanda. Wananchi wa Afrika Mashariki hivi sasa wanaweza kuwa huru kusafiri kwenda Kongo iwapo vikwazo vya kusafiri na biashara kama vile dola 50 ya visa vimeondolewa. DRC inashirikiana mipaka na nchi zote za Afrika Mashariki isipokuwa Kenya. Reagan Mugume wa kituo cha utafiti wa sera za uchumi aliyeko kitengo cha biashara chuo kikuu cha Makerere alisema Uganda na Rwanda wana nafasi nzuri ya kutumia kwa maslahi ya fursa zilizopo DRC kwa sababu ya ukaribu wao kijiografia na mahusiano ya huko nyuma ya kibiashara na nchi hiyo. Na hatimaye Ukraine. Milipuko mikubwa imeripotiwa katika bandari ya Odessa kusini mwa Ukraine usiku wa kuamkia leo Jumapili. Moshi ulionekana ukitanda mji huo wa kimkakati katika pwani ya Bahari Nyeusi Jumapili asubuhi. Mashuhuda waliambia shirika la habari la Reuters. Anton Herashchenko, mshauri wa waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine, amethibitisha kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba Odessa ilishambuliwa kutoka angani kwa makombora ambayo baadhi wanasema yaligunduliwa na ulinzi wa anga. Awali mwandishi wa Washington Post Isabelle Khurshudyan ambaye yupo mjini Odessa aliandika ujumbe katika mtandao wa Twitter, walikuwa wanasikia milipuko mikubwa viungani mwa Odessa. Aliendelea kuandika kwamba dirisha la chumba cha hoteli yake anaoishi imetingishika, ingawaji alisema hana hakika ni nini hasa kilichotokea. Serhii Banchuk, msemaji wa utawala wa kijeshi wa eneo la Odessa, aliwataka wakazi wa jiji hilo kusalia kwenye makazi ya kujikinga dhidi ya mabomu. Mwisho wa habari za kimataifa kupitia Pemba wiki hii na Pena TV. Ulikuwa nami Salim Khamis, hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada katika Pemba wiki hii. Ulikuwa nami Ali Othman kwa niaba ya wote walioshiriki. Tukutane tena katika vipindi vingine hapa hapa Pena TV.